Kwanza ni kupe stori mbili ambazo zinaweza zika kufanya ukaona sasa huyu mtoto amekuwa.
Okay. Karibu.
Mwaka nilisema tulianzishwa kwa sheria ya MSD namba 13 ya mwaka 1993.
Ni sahihi.
Alafu ilivyoanzishwa sasa MSD maanake ikaanza kufanya kazi rasmi mwaka 1994.
Okay.
Kwa ni dhahiri kwamba mwaka huu tunasherehekea miaka 30 ya MSD. Sasa wakati MSD hiyo mwaka 1994 inaanza ilikuwa na magari 21.
Okay.
Magari 21 yalikuwa ndio yanahudumia nchi nzima.
Nchi nzima.
Sasa navyokuambia kwamba magari 21 yanahudumia nchi nzima, kumbuka ukubwa wa Tanzania ulivyo.
Mkubwa sana.
Lakini sasa tunavyoongea tuna magari 185 ambayo yanafanya usambazaji nchi nzima, yamefungwa kwenye mfumo ambao unaweza ukayadhibiti kuona yako wapi, yametumia mafuta kiasi gani na vitu vyote yani zimewekwa car track.
Yeah.
Kwa hiyo magari yako kwenye, yani yako kwenye tunasema advanced technology. Kwa kutoka 21 mpaka 185. Lakini pia wakati huo MSD inaanza ilikuwa na majukumu mawili tu ya kutunza na kusambaza.
Yeah.
Na nielewa?
Kutunza na kusambaza.
Ehe, ilikuwa hainunui, yani ilikuwa inapata dawa na mahitaji yote kutoka nje ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo yalikuwa yanakuja makasha tayari yamefungwa dawa, halafu yanapelekwa kwenye vituo vya afya. Yani ni kwa kitaalam tunasema ni push system. Yani yalikuwa zile dawa zilizowekwa wao wana assume tu kwamba watu watakuwa wanaumwa hivi na hivi na hivi, na yalikuwa yale mahitaji yanatengenezwa nje ya nchi huko Denmark, alafu yale maboksi yanakuja tayari yamefungwa. Kwa hiyo yalikuwa na rangi tofauti tofauti. Unajua rangi hii ni ya vituo vya afya, rangi hii ni ya zahanati na rangi hii ni ya hospitali.
Okay.
Lakini baadaye sasa tukaja tukaanza kununua na kufunga na kusambaza. Lakini pia cha mwisho nataka nikuambie kwamba tulikuwa wakati MSD sasa inafanya kazi wakati huo ilikuwa pia inaongozwa na wazungu, lakini kwa sasa hivi MSD inaongozwa na wazawa wenyewe. Kwa ninachoweza kusema pia kulikuwa na kanda tano tu, tano ambazo zilikuwa zinahudumia nchi nzima.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa Mwanza, Tanga, Iringa. Zilikuwa kanda tano tu, chache sana.
Mm.
Lakini sasa tuna kanda 10.
10 ni mafanikio makubwa sana.
Lakini pia kulikuwa na wateja 500.
Okay.
Vituo vya kutolea huduma za afya ulikuwa kama 100, walianza kwanza 200, alafu wakawa 500 nchi nzima. Lakini hivi tunavyozungumza wako 8,200. Kwa tumetoka mbali, lakini kuna mafanikio ambayo tunaweza kuyaangalia, ikiwa ni pamoja na bajeti ya dawa.
Hongereni sana. Hongereni sana. Okay.
Serikali imepandisha bajeti ya dawa. Nikizungumzia mwaka 2000, labda 2010, 2009, 2008, 2010, wakati huo bajeti ya dawa ilikuwa bilioni 21.
Yeah.
Bilioni 21 inatengwa kwa ajili ya kununua dawa nchi nzima.
21.
Lakini sasa hivi tunazungumzia serikali inatenga bilioni 200 plus kwa ajili ya kununulia dawa kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za afya nchi nzima. Na sio kwamba inatamka tu hiyo budget kwamba itakuwa hii, inaleta kwa wakati.
Okay.
Ule muda uliopangwa budget inaletwa kwa wakati. Lakini MSD pia imejenga maghala ya kisasa, imeongeza maghala ya kisasa, na katika mpango mkakati wa taasisi bado tunaendelea. Kwa mfano sasa hivi tumeongeza maghala makubwa mawili, ambalo moja limejengwa Mtwara na lingine limejengwa Dodoma. Na hili la Dodoma litakuwa ni hub. Tunapozungumzia hub ni kwamba ni warehouse kubwa ambayo inaweza ikapokea shehena kubwa ya bidhaa za afya zikahifadhiwa pia pale moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji badala ya kutegemea Dar es Salaam peke yake. Lakini pia swala zima la hali ya upatikanaji wa bidhaa za afya umeimarika kwa kiasi kikubwa. Nikizungumzia tu Mwaka jana wa fedha, wakati tunamaliza, hali ya upatikanaji wa dawa mwaka juzi, mwaka jana ilikuwa ni 51%. Lakini hivi tunavyozungumza sasa hivi hali ya upatikanaji wa dawa imeimarika na tumefikia 84%. Lakini si hivyo tu, MSD imeweza kwenda na kasi ya serikali. Nyote mnatambua pamoja na wasikilizaji kwamba serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kuboresha vituo vya kutolea huduma za afya. Imeongeza hadhi baadhi ya hospitali, imejenga hospitali mpya nyingi, vituo vya afya vimeongezeka. Kwa hiyo MSD sasa ikiwa inaangalia namna serikali inavyofanya, yenyewe inakuwa na jukumu sasa la kuhakikisha yale majengo yaliyojengwa tayari yamekamilika, inabidi tupeleke vifaa.
Yeah.
Kwa hiyo tumepeleka mashine za kutosha kabisa ambazo zinawezesha sasa zile hospitali kuanza kazi. Hata mzee wa Tabora hapa amepeleka giant items nyingi, vifaa vya meno, viti vya kung'olea meno, vifaa vya mama na mtoto, Semonk na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kupeleka vifaa kwa wakati, tumeweza kupeleka vifaa vya kusaidia uzazi pingamizi vya Semonk kwa wakati. Lakini pia MSD imeweza kuanzisha kampuni tanzu ambayo kwa umakini kabisa inaitwa Medifarm, ambayo itasimamia hivi viwanda ambavyo vinafanya uzalishaji wa bidhaa za afya, ili sasa zile kazi za uzalishaji ziweze kuwa na msimamizi wake, ambapo sasa zinaweza zikasimama na kufanya vizuri. Kwa hiyo tayari bodi ipo kama nilivyosema awali, na kuna acting general manager. Kwa hiyo ile kampuni tanzu iko tayari. Lakini kiwanda cha kuzalisha barakoa kinafanya vizuri pale Dar es Salaam, na tunazalisha barakoa aina mbili, surgical masks pamoja zinazotumika mahospitali, lakini pia kwa kawaida.
Yeah.
Lakini pia tumeanza kuzalisha mwaka jana N95, ambazo hizi N95 pia zinaweza zikatumika kwa watu wa viwandani wanaofanya kazi kwenye vumbi, nafaka, wanaofagia barabara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imeweza pia kupiga hatua katika uzalishaji. Lakini si hivyo tu, kile kiwanda chetu cha mipira ya mikono ambacho kinapatikana Makambako kimeanza uzalishaji nacho, na kina uwezo wa kuzalisha mipira ya mikono 10,000 kwa saa. Kwa hiyo na hii unajua mipira ya mikono ni mahitaji makubwa sana yanahitajika kwa nchi nzima. Lakini kitu kingine ambacho tunajivunia ni kwamba MSD imeweza kufanya maboresho katika sekta maeneo mawili.
Yeah.
Kwanza imefanya maboresho kwa rasilimali watu na uongozi. Kwa kama mtakumbuka, MSD ilitakiwa ifanyiwe mabadiliko. Ili ifanyiwe mabadiliko, kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumepata wakurugenzi wapya ambao wameshaanza kazi na takriban wanakaribia mwaka sasa, na mabadiliko ndio mnayaona. Lakini pia tumepata bodi, na bodi nayo karibia inafika mwaka, na wamefanya kazi nzuri sana ya kusimamia. Lakini pia tumepata watumishi wapya, na cha msingi hapa tulikuwa tunakosa zile kada za msingi ambazo zinaweza zikasimamia zile functions 4 za MSD. Kwa sababu ukiwa na wataalam unaona kabisa sasa hivi kuna mabadiliko. Ukiwa na mtaalamu wa meno, mtaalamu wa vifaa vya maabara, tuna madaktari sasa hivi. Kwa hiyo ukikaa nao wakati wa uagizaji inakuwa wanaelewa kwamba mteja anataka kitu gani, ili sasa sisi tuweze MSD kuzungumza lugha moja na mteja. Yule mtu alioko pale akivichakata vile vitu ambavyo vimeombwa, akashauri, vinanunuliwa ambavyo vinakuwa vinakidhi ile haja ya mteja.
Mahitaji ya mteja, yes.
Kwa hiyo tumeweza kuboresha pia kupata kada ambazo zilikuwa hazipo awali. Lakini pia tumeboresha mifumo.
Okay.
Mifumo MSD inafanya kazi kwa mifumo mbalimbali. Katika kununua kuna mifumo, kutunza dawa zinapotoka, zinapoingia zinatumia mifumo, lakini usambazaji unatumia mifumo, masuala ya magari yanatumia mifumo. Kwa hiyo tumeboresha mifumo kwa umakini wa hali ya juu.
Lakini pia tumeangalia mpango mkakati wetu na kufanyia maboresho. Hivi karibuni tutauzindua mpango huu ambao ni wa miaka 3 sasa hivi, ambao nao utakuwa na mambo mazuri mengi kabisa ambayo yanaonekana pale.
Kwa hiyo ni miaka 30 ya MSD ya mafanikio. Kwa namna ambavyo umetuelezea ni mafanikio makubwa sana. Hebu
Na tena umenikumbusha kitu kingine alisema meneja hapa.
yeah.
MSD ilikuwa inasambaza dawa mara 4 kwa mwaka.
Kwa mwaka, yes.
Sasa tunasambaza mara 6 kwa mwaka.